Wapo kwenye mpira wanauchafua, lakini sasa hivi maneno kumuona Simba yuko kileleni, Simba anakuja na Simba huyu ni mkali. Mwaka jana, mwaka juzi walifanya maisha yao ya kuweza kuwalaghai wachezaji wetu, umeona. Lakini mwisho wa siku baada ya wale kuwatema, wao wameishi nao, lakini wengine wako huko wanacheza huko kwingine, unawaona huko wanapocheza mpaka kulia wanalia, ina maana hakuna ile nani. Lakini huku walikuwa wakifungwa wanacheka, visigino kila siku vinabanduka, visigino vinaharibika, vina majipu kila siku, mtu anajifanya kaanguka tufungwe. Kwa hiyo ina maana Simba hii iliyochaguliwa na uzuri, mwekezaji karudi, amewekeza kweli kweli. Vijana wadogo wadogo wote wana hali na morali ya kucheza mpira. Wanacheza mpira vizuri, ndio maana unaona hivyo leo Simba inacheza fainali shirikisho. Sasa utamkuta mtu anakwambia Simba hii tofauti na ile na ile na ile. Simba hii ya vijana, vijana wana morali, wana hali, wanataka mafanikio, wakiendeshwa na Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma mtu mzima, lakini ndo mtu anayeupenda mpira na anayopenda kazi yake kuliko mchezaji yoyote. Ndio maana unamuona anakuwa na morali sana, na ukapteni anapewa yeye, kama Mohamed Hussein hayuko uwanjani, sio? Kwa hiyo ina maana tunawaheshimu wale walokuja, na naamini kwenye hii tutakapoenda kumletea Mama Samia kombe la shirikisho tutakalileta hapa. Kwanza ile tunafuta ile habari ya medali, maana walikuwa kila wakati kama watoto wadogo, tuna medali, tuna medali ile kwanza tunafuta. Sasa hivi haitakiwi kuzungumza kwa sababu hata mimi Mzaramo sasa hivi ninayo bado kupewa medali, sinayo bado kupewa. Ina maana ile kwanza nafuta, alafu na mimi nadai kombe.
Sio wapongeze kwa sababu wamekufungulia njia.
Fainali walipata tu ndondokera, kwa sababu wewe unaenda kucheza nusu fainali na timu iko daraja ya kwanza. Timu imeshuka daraja, iko daraja ya kwanza. Simba iko vizuri na hakika tutafanya makubwa.
Sawa. Mzaramo, nataka tuzungumzie ile la mwisho. Tunasikia tetesi kuhusu Faisal Salum kuhusishwa kwenda katika klabu ya Simba. Ili wewe unalionaje kwako?
Ni mchezaji wa watu, lakini tukimpata tutashukuru. Ye mwenyewe aone pa kwenda ni wapi. Kama anataka kwenda sehemu sahihi ni Simba. Huko kwingine alipotukaniwa mama yake mimi sioni kama ana heshima na najua fadhila za mama yake mzazi wake. Basi kule kwingine alotukanwa mama yake mzazi hapatakiwi kwenda. Aidha akacheze nje au akatafute timu nyingine, lakini sio kuchezea timu ile aliyotoka walomtukana mama yake.
Sawa Mzaramo, neno la mwisho kuelekea mechi dhidi ya Pamba.
Tunawaambia tu sisi sasa hivi viporo tunavitafuna kidogo kidogo, na tunapenda hizi mechi, kila siku tatu mechi, siku tatu mechi, tunafarijika sana. Kwanza tunatengeneza kikosi chetu vizuri na wachezaji wanajiandaa kuelekea kwenye fainali, lakini pia tunahitaji wana Simba leo wote wanahitaji Simba icheze ili mradi wafurahi, waone burudani. Si unaona soka safi imechezwa hapa? Kwa hiyo tunahitaji hiyo, basi tutajiandaa kwenda KMC kushughuli Simba hii.
Shukrani sana.
Sawa, mimi na swali la mwisho kwa kwangu mimi, wengine bado wana maswali.
Mzaramo, kwa dakika.
Swali langu mimi ni kwamba umesikika ukisema Yanga wanaharibu mpira, wananunua zile timu ambazo wanadhamini haziwasumbui, hazileti ushindani.
Mgongo.
Katika matokeo ambayo Young Africans wako nayo mkononi msimu huu, wamechukua point 3 kwa Simba Sports Club na wamechukua point 3 kwa Azam ambazo ni timu ambazo yeye hazidhamini.
Nishikie.
Wewe unaizungumziaje hii? Walichukua kihalali au na hizo pia walinunua?
Labda nikwambie wewe kama wewe, ile pointi tatu aliyochukua refa Ramadhani Kayoko, wewe ilikuwa mechi iko sahihi?
Ni refari yule.
Ni refari
Bodi ya ligi waliompangia pale ambao wanamsimamia hatujaona chochote, so alikuwa right.
Alikuwa light. Kwa hiyo akaendelea kuchezesha mechi.
Hajaendelea.
Hakuendelea.
Yeah.
Kwa hiyo hakuwa light.
Labda tuwaulize wao.
Ina maana
Timu yako ya zamani au timu yako mpya?
Yaani kwa ujumla ni kwamba hivi Meja leo tumemtoa out.
Shikeni wenyewe. Shikeni wenyewe maiki yenu.
Tumemtoa out leo.
Ehe.
Amekuja leo kwa mara nyingine.
Hasa amekuja kunifanyia vurugu mimi kwenye interview.
Tumemtoa out kwa mara ya kwanza.
Mmemtoa?
Tumemtoa out kwa mara ya kwanza.
Nimekuja kuangalia namna ambavyo nguvu mbili wakiwa wanacheza kwenye uwanja wa Meja Isamuhyo huu wanachezaji, lakini ukiangalia namna ambavyo wamecheza, JKT wamecheza vizuri, isipokuwa referee hakuwa upande wao, manake aliamua kuwazima na kadi nyingi za njano ili washindwe kuzuia mpira.
We. Eh. Eh.
Lakini yote kwa yote timu yao bado sana wanaenda kimataifa kwenye fainali na wanaonekana ni dhahiri shairi namna ambavyo watakavyoshindwa kupata ubingwa kwenye fainali.
Eh. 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 Mchu. Eh. Leo walipatia wapi au walikosea wapi JKT?
Hawajakosea kitu isipokuwa walizidiwa kwa sababu referee aliamua kuwatoa Mchezoni.
Wewe Kajenjere.
Umeona? Aliamua kuwatoa mchezoni baada ya kuanza kuwapa kadi nyingi sana za njano, mwisho wa siku.
Mmening'azia mimi.
Yeah, walishindwa kucheza
Unaona Simba akichukua ubingwa?
ubingwa wa nini?
Si ligi kuu?
Alikuwa hawezi kuchukua ubingwa kwa sababu zimebaki mechi tatu kwao, lakini sisi namna ambavyo tulivyo sasa tunaongoza na tunamshukuru Mungu,
Zimebaki mechi tatu sijui mbili tu. Eh. Eh.
Na Mungu ni mwaminifu.
Eh.
ubingwa ni mali yetu na tutakuwa mabingwa
Eh.
Swali kwa la msingi hilo.
kama kawaida.
Show
Meja, utofauti wa kwa Simba na sasa hivi huko Yanga ni uko wapi?
ubingwa kombe la shirikisho kwa barani Afrika.
Niko kwa Yanga sasa hivi
Eh.
Ushindi ambao mechi ngumu
naona ni furaha kwa sababu
Ah, Yanga yote bwana imeishia makundi, Meja, Yanga yenu imeishia makundi.
kuishia makundi ni kwenye Champions League.
Eh.
Champions League ni mashindano makubwa, nadhani kila mtu anaelewa.
Eh. Eh. Eh.
Shirikisho ni mashindano ya kawaida.
Eh.
Kwa hiyo kwa Champions League kuishia makundi sio swala.
Anakusikia Mwakitalima mwenye Simba yake.
Mwache azungumze, anisikie.
Alafu unasema eti sasa hivi Yanga ni bora kuliko Simba.
Kwa sababu tukikutana nao tunawafunga.
Nyie mnaishia makundi.
Tumeishia makundi kwa Champions League, hatujaishia kwenye shirikisho. Sisi tuko vizuri na tunashukuru.
Eh.
Tukutana nao kwa mfano, ikitokea bahati mbaya tutacheza nao tena kwenye CRDB Cup, tutawafunga tena ili kuonyesha ubora wetu.
Eh. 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 Ah, Meja.
Nasemaje?
Eh.
Tunawasubiri kwenye CRDB Cup.
Eh.
Tutakapopangiwa nao pengine tukia finali, tukutana tutawapiga kama kawaida yetu.
Eh. Mmegoma.
Tumegoma kwenye ligi kuu, lakini CRDB tunaendelea kucheza kama kawaida.
Barua leo imetoka, mmesema hamna imani na TFF Meja.
Ni ukweli, imani ya TFF hatuna na hatuchezi mpaka yale madai yetu ya kutokuwa na imani na bodi ya ligi na TFF yakitimizwa tutacheza, lakini bila hivyo hatuwezi kucheza.
Eh. Wanasema mtacheza tumtake mtake.
Kwa mamlaka ya TFF na bodi ya ligi wakipanga mechi, sisi hatuwezi kugomea mamlaka.
Eh. Eh. Eh.
Tunasubiri hiyo tarehe ipangwe, ndio uongozi kama uongozi utakuja ujue nini cha kufanya.
Neno moja kwa mashabiki wenzako.
Nasema mashabiki wa Yanga kwamba timu yetu bado ni bora, timu ni nzuri na ubingwa bado uko kwetu.
Eh.
Watu waendelee kutulia, utulivu uwe wa muhimu sana.
Eh. Shukrani sana Meja.
Oh, asante.
Haya. Shabiki wa timu gani? Matokeo ya leo mmeyapokeaje? Eh. Mmesikia vibe lakini huko? Vibe la hilo vibe la JKT au la Simba? Vibe ambao unalisikia hapo ni la JKT au la?
Unanichanganya.
Kwa nini wanafurahia kiasi hicho wakati ndio mwenye matokeo? Eh. Shalom shalom mchungaji.
Mungu ni mwaminifu sana, leo tumepata pointi 3, ndio hizo ambazo tunazihitaji siku ya leo.
Eh. Maombi yako nimekuona ulikuwa unaomba.
Kama kawaida tukimwomba Mungu anatupa majibu.
Eh.
Tumepata pointi 3, bado viporo viwili.
Eh.
Tumalizie viporo and then mwisho wa siku twende tukachukua ubingwa wa kombe la NBC Tanzania bara.
Wanasema mnabebwa sana.
Tunabebwa, hatubebwi, tunachohitaji ni pointi 3.
Eh.
Leo tumepata pointi 3, Mungu atusaidia, ndio swala la msingi tu tunapata.
Eh.
Mpira mzuri mkauchezee huko. Sisi tunahitaji pointi 3.
Nyinyi hamna haja na mpira mzuri.
Nyie mkihitaji mpira mzuri kaufuateni huko. Sisi tunahitaji pointi 3, tumepata pointi 3, tunamshukuru Mungu.
Eh. Wanasema nyinyi bila mawinchi siku hizi hamtoboi.
Sisi kama leo ukiangalia hakuna malalamiko. Goli ambayo tumefunga goli zuri sana.
Eh.
Ambalo sio goli la kusema kwamba sio la kubebwa, sio la kufanya nini, ni goli zuri, tumekuja tumezuia, tumemaliza, tumepata pointi 3.
Eh.
Katika mechi ngumu mbili zilikuwa zimebaki. Hizi ndio mechi mbili zilikuwa zimebaki.
Eh.
Tunamshukuru Mungu tumepata hizo mbili pesa kumalizia tu.
Dhidi ya Pamba ijayo sio ngumu. Eh.
Na dabi tunaitaka, Yanga wasitukimbie. Dabi tunaitaka. Leo wameandika barua hawatacheza. Watacheza, watataka wasitake.
Eh.
Lazima wacheze dabi mwaka huu. Hawawezi kuzuia hata kama ni mwezi wa 11.
Wewe. Umeona waraka wao lakini.
Nasema hivi, hata kama ni mwezi wa 11, dabi tunacheza, dabi mtacheza,
Sasema sisi dabi, dabi hatuchezi, dabi hatuchezi.
Eh?
dabi mtacheza, dabi mtacheza.
Kama mnacheza
Yanga dabi mtacheza. Mpende msipende.
hawana imani. Eh.
Na msipocheza dabi tutachukua pointi 3.
Eh. Hawana imani na TFF.
Simba mwaka huu ndio bingwa kombe la NBC Tanzania bara.
Bingwa nasikia Eh.
Simba makombe ni matatu: kombe la NBC, kombe la CRDB na kombe la shirikisho barani Afrika.
Eh. Eh.